Mtaalamu wa kilimo, sio? Sasa leo nataka nikuonyeshe namna gani ambavyo unaweza ukamwandalia mkulima mpango wa kilimo ndani ya dakika 3 kwenye application ya MazaoHub. Ukiwa kwenye zao lolote,
Cha kwanza hakikisha umesajili hiyo zao, na kama hujafanya hivyo angalia video zetu zilizopita ili kujua ni namna gani. Kwa hiyo kwa mazao ambao umeyasajili utachagua zao moja ambao unataka kuandaa mpango. Mimi nitachagua na nyanya, kwa hiyo nitaenda kuandaa mpango wa nyanya. Nitabonyeza mpango wa kilimo, nitabonyeza gharama. Kwa hiyo nitaangalia gharama nitakazotumia nikiwa nalima nyanya. Kwa hiyo nitabidi niandike ukubwa au kipimo cha shamba. Mfano nalima eka 5, nitachagua aina ya mbegu nataka kulima. Kila mbegu imepewa na gharama zake. Kwa hiyo utakachochagua ujue ndio gharama utakayoenda nayo. Nitaendelea. Utachagua aina ya mbolea ambayo utatumia, na kama hautatumia mbolea pia unaweza ukaacha ukaendelea. Kwa kila aina ya mbolea hapa imeainishwa, utaendelea. Utachagua viuatilifu na vidhibiti, kwa nitachagua hapo, nitaendelea pia. Nitachagua vifaa na vibarua. Kama sitatumia njia zozote za umwagiliaji, nitatumia njia zangu za kawaida, pia utaweka hapo. Kwa mfano utachagua hiyo moja tu, nitaendelea. Utachagua pia huduma za uendeshaji. Kulima, utachagua namna hiyo. Ndani ya dakika 3 au sio zaidi ya dakika 3 utakuwa umepata kujua gharama utakayoenda kuitumia ukiwa unalima nyanya. Kwa hiyo utaendelea hapo hivi, na hii ni sehemu ambayo inakuwezesha kujua kutokana na zile gharama, jumla ile gharama ambayo utatakiwa utumie kulima nyanya, utataka mkopo kwa asilimia ngapi. Mimi sitataka mkopo wowote, kwa hiyo nitabonyeza hapa maliza. Kwa hiyo utatakiwa uthibitishe, utabonyeza ndio, utaona hapa nimekupa hongera na mpango wako utauona moja kwa moja hapa. Niliandaa mpango mmoja kabla, utauona hapa juu, utaubonyeza, utapata nafasi ya kuhakiki vizuri kabisa, na pia unaweza uka download PDF hapa, uka download, uka save namna hiyo. Hongera, umeandaa mpango wako wa kilimo. Sasa unaweza ukaandaa mipango mingi zaidi, au ule mpango ambao unataka ukubali ukaukubali, na huo ndio utakuwa mwongozo wako kwa ajili ya wewe kwenda kulima. Na ukikubali itabidi uchague shamba ambalo unatakiwa kulima. Kwa hiyo hakikisha upo shambani au utasema unataka kulima sehemu gani. Kwa mfano hapa mimi niseme ukubwa wa shamba ni eka 5, moja kwa moja imejaza. Sasa utachagua umiliki wako, nitakodi. Utaandika jina la mkodishaji, mfano Hamisi. Namba za simu za mkodishaji utaandika. Utachagua mkoa, chagua mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kigamboni, kata labda hii hapo. Kwa hiyo nitahifadhi. Baada ya hapo utakuwa umefikia hatua za mwisho kabisa za kuandaa mpango wa kilimo, na huu mpango unaweza ukautumia katika shughuli zako za kilimo ili ukuongoze kama njia ya kufuata ukiwa unalima.